Mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo tumeshuhudia hii leo pale ambapo jeshi la nchi kavu ikiwa ni kikosi cha 21 kimemwandalia Rais Uhuru Kenyatta tamasha na gwaride maalum la heshima kama njia ya kumuaga anapojiandaa kuondoka madarakani. Aidha, kikosi hicho kimepokezwa bendera ya kuwezesha kuwa na kambi yake. Kabla ya kufika uwanjani Ulinzi Sports Complex, Amri Jeshi Mkuu alifika katika kambi ya jeshi la Lang'ata kwa sherehe maalum alikofungua makao makuu ya bendi ya jeshi na vilevile chuo cha muziki, na baadaye Rais Uhuru Kenyatta aliongoza wimbo mmoja uliopigwa na bendi ya KDF.
So I have two samples. Your Excellency, sir, you access this facility.
Haya mtazamaji, sasa tuangazie taarifa kamili iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Leila Mohamed.
Kabla ya kufika uwanjani Ulinzi Sports Complex Ijumaa hii, Amiri Jeshi Mkuu alifika katika kambi ya jeshi ya Lang'ata kwa sherehe maalum. Alifungua makao makuu ya bendi ya jeshi na vilevile chuo cha muziki. Baadaye Rais Uhuru Kenyatta aliongoza wimbo mmoja uliopigwa na bendi ya KDF. Alipotoka alielekea katika uwanja wa Lang'ata ambapo gwaride maalum iliandaliwa kwa heshima yake. Shughuli kuu ikiwa kufikishwa kwa bendera ya kikosi cha 21 cha jeshi la nchi kavu, bendera hii ikikipa nguvu kikosi hiki kuwa na kambi yao maalum. Baada ya kufanyiwa maombi, wanajeshi walifanya maonyesho maalum wakitembeza bendera mbili za kirais na kikosi. Rais ameipongeza KDF kwa kutekeleza majukumu yote aliyowapa.
Our confidence in you is built on the example set by those who went before you, and I trust that you shall in return turn to be role models for future generations of Kenyan warriors.
Kikosi hichi cha 21 cha jeshi la nchi kavu sasa kinajiandaa kuelekea katika eneo la Manda na kujiunga na wanamaji katika utumishi wa umma na kuweza kuhakikisha kwamba eneo hilo linalindwa kutokana na tishio la ugaidi.
To serve, we remember what our national flag stands for. Never forget that our nation depends on each and every one of you to safeguard and to carry forward what is best of us as a country, and know that we have confidence in you and your ability.
Sherehe hii ni mojawapo ya mwisho ambazo rais ameongoza, akitarajiwa kupewa saluti ya mwisho wiki ijayo kabla ya kuondoka afisini Agosti. Leila Mohamed, NTV.